Ukosefu wa mabweni unachangia kwa kiwango kikubwa kwa watoto wa kike kupata ujauzito katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha miaka 5 jumla ya wanafunzi 294 wamepata ujauzito na kulazimika kushindwa kuendelea na masomo yao. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro.
Kaimu afisa elimu sekondari wa wilaya ya Same Salome Msegea amebainisha hayo wilayani humo wakati wa tamasha lililoandaliwa na asasi isiyo ya kiserikali ya Femina, ambapo amesema tatizo la wanafunzi kupata ujauzito kwenye shule za msingi na sekondari zilizopo wilayani humo bado ni changamoto kubwa.
Mwaka 2014 wanafunzi waliopata mimba walikuwa 82. Mwaka 2015 walikuwa 95. Lakini mwaka 2016 wanafunzi waliopata mimba walikuwa 63. Na mwaka huu 2017 mpaka kufika huu mwezi Agosti wanafunzi 52.
Kama afisa elimu alivyosema kwamba Same mnaongoza kwa mimba za utotoni. Jihadharini na mimba za utotoni. Mimba hizo hazina tija. Jaribuni kusoma kwa bidii ili uweze kufikia malengo yako ya baadaye.
Mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule ameziagiza kata zote za wilaya hiyo kujenga mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike ili kuepushia uwezekano wa kurubuniwa kufanya mapenzi, huku akielezea mikakati ya serikali ya wilaya hiyo kuwashughulikia wale wote wanaobainika kuwapa mimba wanafunzi.
Kwa walimu, siku hiyo hiyo binti amekutwa na mimba. Huyo binti unaenda naye nyumbani kwao, anachukua vitu vyake, anaondoka. Tutamuhifadhi mahali salama na mahali sahihi, atakula, atalala vizuri hadi atakapomaliza kutoa ushahidi wake mahakamani, ili hakuna mtu ambaye atapata nafasi tena ya kumrubuni mtoto ili apoteze ushahidi.
Kutoka wilaya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.